Anasema mlango wa pili, babul idhni bi khuruji nisa'i lihawaijihinna, mlango unaobainisha kuidhinishwa wanawake kutoka lihawaijihinna, kutoka majumbani mwao kwa lengo la kwenda kukidhi shida zao na haja zao. An Aisha radhiyallahu ta'ala anha, imepokelewa hadithi hii kutoka kwa Aisha, Allah amridhie. Anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema, qad udhina an takhrujna fi hajatikunna, muttafaqun alayhi. Qad udhina, hakika mmepewa idhni, mmeruhusiwa, an takhrujna fi hajatikunna, mutoke kwa ajili ya kwenda kukidhi haja zenu. Ahlul ilmi wanasema hadithi hii maana yake imekuja kuruhusu al-umum fima takhruju lahu al-mar'a, kwa yale ambayo anaruhusika kutoka kwa ajili yake mwanamke. Mamoja, imma awe anaelekea msikitini au kwengineko, kutoka kuelekea kuswali Eid, kutoka kwa ajili ya kwenda kuzuru makaburi kwa wale wanaonelea kwamba wanafaa wanawake kwenda kuzuru makaburi, kadhalika kutoka kwa ajili ya kwenda kutoa ushahidi kama ni mahakamani, kutoka kwa ajili ya kwenda kuwazuru wazazi wao, baba zao, mama zao, wadhawi maharimihinna, na watu wao wa karibu. Asli yake ya hadith ni mmoja katika watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mama Sauda, alitoka kwa ajili ya kwenda kukidhi haja, amevaa stara yake, akapita akaonekana na Umar. Zama hizo vyoo haviko ndani ya majumba yao, vyoo viko nje ya nyumba. Umar radhiallahu anhu alipomuona Sauda radhiallahu anha akitoka katika mazingira yale, akamwambia Sauda, angalia jinsi unavyotoka, wallahi hufichikani kwetu sisi, tukujua kwamba wewe ni Sauda. Lile neno likamghadhibisha mama yetu radhiallahu anha, akaenda kumshtaki Umar kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa Mtume yupo zamu kwa Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardaha, akamwambia ya Rasulullah, unaona alivyosema Umar? Akasemaje? Akasema kadha wa kadha. Aisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale ikamjia ile hali inayomjia wakati wa kuteremshiwa wahai, fa akhadhahu ma ya'khudhuhu min alwahi, ikamchukua ile hali inayompata pale anapoteremshiwa wahi. Sisi tunafahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoteremshiwa wahi anakuwa na hali tofauti tofauti. Kipindi cha baridi kali anaweza kaonekana anatoka majasho, yatasababu araqa, anamwaika majasho bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baridi, jasho la mtoka. Wakimuona masahaba katika mazingira hayo wanajua kwamba hapa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anateremshiwa wahi. Hii ni hali. Lakini kadhalika katika hali ambazo humjia anapoteremshiwa wahi anakuwa mzito kiasi kwamba kama amempanda mnyama, awe ni farasi, awe ni punda, awe ni nani, basi yule mnyama hawezi kumbeba Mtume sallallahu alaihi wasallam, anashuka chini yule mnyama. Kwa nini? Mtume anakuwa ni thaqili, mzito, alayhi salatu wasallam. Na hili pia lilisema mmoja wa masahaba kwamba mguu wake ulikuwa chini ya mguu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaani mguu wa Mtume uko juu yake, akateremshiwa wahai, anasema ukakaribia mguu wangu kudidimia. Kama sijasahau sahaba Zaid radhiallahu anhu. Hii ni hali analetewa.
Wakati anateremshiwa wahi humbadilika kadhalika hali hiyo. Kadhalika hutokea anapoteremshiwa wahi bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakuwa ni mithili ya mtu ambaye ameondokwa na utambuzi kisha anazindukana. Na hapa ndipo ilipojia hii hali kwa mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Kwa hiyo kuna aina wanataja ahlul ilmi za hali za Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoteremshiwa wahi. Kwa hiyo aliposhtakiwa mashtaka yale na mama yetu Sauda, akajiliwa na hali inayomjia wakati wa kuteremshiwa wahi. Kwa maana anapozindukana baada ya hapo, anachokisema ni wahi, lakini hakusema aya katika Qur'an, akasema haya maneno, qad udhina an takhrujna fi hajatikunna. Hii ni dalili wanaitumia ahlul ilmi kwamba sunna nayo inakuja kwa njia ya wahi. Hii ni dalili kwamba as-sunnatu min al-wahi, sunna nayo ni katika wahi. Kwa hiyo tuna wahi wa aina mbili, tuna wahi wa Qur'ani na tuna wahi wa sunna. Dalili kwamba sunna katika wahi hii hadithi na nyinginezo. Ala inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu, eleweni ya kwamba mimi nimepewa Qur'ani wahi na mfano wa Qur'ani kiwahai pamoja na Qur'ani ambayo ni sunna. Na ndiyo aliyozungumza Allah katika suratu Nahli, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas. Baadhi wana tafsiri dhikri hii ya kwanza ni sunna, kwa kuwa sunna ni katika wahi. Wa anzalna ilayka dhikra, tumekuteremshia dhikri sunna, litubayyana linnas, kwa dhikri hii ya sunna uwabainishie watu ma nuzila ilayhim, yale walioteremshiwa kwenye Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani inaitwa dhikri na sunna inaitwa dhikri. Na ndio maana Allah aliposema inna nahnu nazzalna dhikra, hapo huingia dhikri ya Qur'ani na dhikri ya sunna, kwa dalili ya wa inna lahu lahafidhun, na hakika sisi ndiyo tutakaoihifadhi dhikr. Alivyoahidi kuihifadhi Qur'an, ndiyo ahadi yake kuzihifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunaelewa kwamba hadithi za Mtume wetu zimehifadhiwa kiasi kwamba hawezi akaja mtu akatengeneza hadithi alafu akatuchomekea sisi Waislamu, ila litabainishwa papo hapo. Kule kubainishwa kwamba hii haipo, ndiyo hifadhi ya Allah kuihifadhi sunna. Kule kuwaleta wanawazuoni wa hadithi wakahifadhi vichwani mwao majina ya wapokezi madhaifu, majina ya mapokezi thiqat al-athbat, ni hifadhi ya Allah kuzihifadhi sunna. Kwamba alim anapita kwenye isnadi anamkuta mtu mmoja anasema la, hii hadithi haipo, kakuta kirusi, kamkuta fulani dhaif, kamkuta Shahr bin Haushab, kamkuta Abdullah bin Lahia, na mfano masaili kama ile. Ile ni hifadhi ya Allah kuzihifadhi sunna. Kwa inna nahnu nazzalna dhikra, dhikri ya Qur'an na dhikri ya sunna. Wa inna lahu lahafidhun, Allah anahifadhi Qur'an, Allah anahifadhi sunna.